Na Harold Kipchumba ndio sasa wawakilishi wenyu pale katika bunge na baraza kuu la watu walemavu. Lakini nataka kuwaeleza kwamba wakati mimi nilikuwa pale kabla sijaenda East Africa Legislative Assembly, tulikuwa na benefits mingi sana. Watu walemavu walipi ushuru katika nchi ya Kenya, wanaagiza gari duty free, hatulipi ushuru ya gari ambayo ni 42%. Kwa hivyo karibu nusu ya bei ya gari sisi hatulipi. Na pia tuko na Kenya Sign Language kama lugha ya tatu official ya Kenya, na pia kwa ministries, department and agencies of government kuna kitu inaitwa disability mainstreaming ambao ni important indicator in the contracting performance. Na nimesikia hiyo kidogo imetolewa, sijui kwa nini wale watetezi wetu ambao ni Bishop Jackson Koskei, Harold Kipchumba na Elizabeth Chesang labda watatueleza kwa nini hiyo ilitolewa. Pia watu walemavu wana access government procurement opportunity through ACPO. Kuna benefit mingi ambayo tulihakikisha watu walemavu wanapata. Mimi nikiwa National Council for Persons with Disability, ule dada ambao ndio coordinator wa hapa, wakati huo watu walemavu tulikuwa tunawapatia wakiwa university bursary ya 70,000, wakiwa secondary school bursary ya 55,000, wakiwa primary 17,000. Nimesikia pia hiyo imetoka. Kwa hivyo wale watetezi wetu Harold Kipchumba, Elizabeth Chesang na Bishop Jackson Koskei wajaribu kuangalia kwa nini hiyo benefit imetolewa. We are created in the image and likeness of God. So if you want to know how God looks like, wewe angalia tu Sankok venye anatembea na swag, then you know how God look like, because it is God himself who told me he have created me in his own image and likeness. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu kwa muda mrefu watu walemavu wamekuwa wakifichwa. Saa zingine hata ukiuliza mama uko na watoto wangapi, anasema watatu na mlemavu, kana kwamba huyo mlemavu sio mtoto. Leo wazazi wetu wamekuwa hapa na wako proud mpaka wameleta watoto wao. Nataka kusema shukurani sana kwa caregivers na pia wazazi wetu kwa kutupatia nafasi. Kama mimi sikupatiwa nafasi, singekuwa hapa leo, ambao Irungu Kang'ata tukiwa university, he was my vice president wa SONU, student politics. Lakini kwa sasa yeye ni His Excellency, mimi bado ni mheshimiwa, kwa sababu the hander can become the handed. Sasa yeye ndio mkubwa kuliko mimi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hayajulikani. Tunashukuru wazazi wetu kwa sababu kwa muda mrefu watu walemavu wamekuwa wakifichwa. Kuna wakati tuliokoa mtoto mlemavu anaitwa Ben Mbusia kutoka zizi la kondoo, akifichwa katika zizi la kondoo. Miaka 16 alikuwa na kilo 11 peke yake, na alikuwa tu na lugha ya kondoo kwa sababu alikuwa anaishi na kondoo kwa miaka zaidi ya 16. Kwa eneo zingine mtoto mlemavu anauawa wakati anazaliwa kwa sababu anaonekana kana kwamba ni liability. Huko kwetu wanapatiwa mafuta ile ya kondoo ya ile ngumu inaitwa cholesterol ili ishikane kwa tumbo, na huyu mtoto hawezi kula chakula ingine, atakufa na njaa. Kutoka upande ile ya Samburu, ile sniffing tobacco inachanganywa na maji, anapatiwa, inatoboa intestine, anakufa na uchungu mingi sana. Huko Northern Kenya, mtoto mlemavu akizaliwa wanarushwa ndani la zizi la ngamia ili akuwe manyua pamoja na manyoya ya ngamia. Kwa hivyo yale ambao umetufanyia sisi ni kuomba tu Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu hapo ndio tumetoka. Nikikuja nione hii mambo yote inafanyika hapa leo hii, ule mwenye alikuwa na tapaa na magoti kwa sababu hana wheelchair, leo hii ako na wheelchair. Ule wetu alikuwa anarukaruka kama chura, hako na crutches, leo anatembea vizuri sana salama. Umeguza mioyo yao, umeguza mioyo ya wazazi wao, umeguza pia mioyo ya wale ambao walikuwa wanawasaidia, kwa sababu wakati mwingine bila wheelchair inabidi wenzetu Wabebwe kama gunia ya viazi. Na hata kama mimi ni mlemavu, I have some human feelings, I have some little pride left in me. Na wakati ambao kila mtu, hata wale ambao siwajui, kwa ile harakati ya kunisaidia wana infringe into my personal space, navumilia tu kwa sababu inabidi nisaidiwe. Na wakati mwingine nikibebwa, mtu akiteresa anajaribu kuniokoa, hata mikono itaweza shika pahali ambayo haistahili, lakini inabidi nivumilie kwa sababu walikuwa wananisaidia. Yale mmetufanyia leo ni ya maajabu, na sisi watu walemavu katika nchi ya Kenya 6.5 million, labda hatuna zawadi ya kuwapatia, hatuna maua, hatuna gold ama hatuna silver, lakini tuko na kikapu iliyojaa maombi kutoka Mwenyezi Mungu mwenye ametuumba kwa his own image and likeness. Tunasema Mungu awabariki, abariki familia yenu, nyinyi wote ambao leo mmekuja hapa kuungana kutusaidia. Kama ningekuwa na maneno zaidi ya hayo, ningewaambia venye roho yetu imefurahi. Asante sana, Mungu awabariki.
At the age of 3, she would not talk. Mwana wakwa ndaragia. And that's where our journey started with these partners and to do therapies. It is quite expensive, and that's why I took that initiative to make these therapy centers, and with the guidance of the county government and with the help of our county assembly. Because this is our fourth therapy center. The first one was in Kirwara, the second one was in Muriranja, the third one was in Kigumo, and today we have here in Maragua. So I'm very delighted today to have the fourth therapy center, all be through the county and our partners. And right now, with the help of these partners and beneficiary of these partners, especially KISE, my daughter is a beneficiary of KISE. My daughter right now, she's saying some words. She's at 4 words. She can follow instructions. She can ask for food. She can fight for herself. And before she could not.
On behalf of the National Council for Persons with Disability, I want to refer to the Disability Act of 2025 in relationship to the kind of work that you are doing. And this is what we are saying in that act should be done. Kupeleka services mashinani. Na ule mwananchi ambaye ako mashinani kabisa kabisa awe pia anaweza kushughulikiwa na mahitaji yake yote yafike. Na nataka kuzungumzia hasa kwa upande wa shule na upande wa wale watoto ambao wamezaliwa na bado wangali wachanga. There is so much we can do if we can invest in early intervention. A child who has been intervened early and quite on time is a child who is likely to thrive. And therefore, majority of the disabilities, when they become very severe, Bwana Governor, sometimes inakuwa anakuja kwa clinician, but you look, you see, and sometimes there is very limited you can do. But if you can start this one very early enough and investing into our health workers to know that they can mainstream, that will be very good.
Nilijua Caleb ako na shida akiwa na 1.5 years because the boy was chaotic. Wakati mtoto anatambaa, anachukua kila kitu akivunja. Na nilikuwa it was I was the first time, he's my firstborn. Alikuwa anavunja kila kitu, akipatana na kikombe anavunja at 1.5 years. So hapo ndipo nilianzia safari yangu ya kutembea na yeye, na tukawa tunatembelea hospitali nyingi, na nitaka kusema KEMRI imekuwa ya msaada kwa sababu mimi nimekuwa naishi mbali. So Caleb aliongea at 4 years. At 4 years ndio angeweza kutamka jina mama. So unaweza mwangalia na usielewe, but I want to tell you Caleb is 16 years. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya safari tumetembea. Caleb ako sawa kwa saa hizi. Ni vile tu amechoka kwa sababu ya kusafiri, lakini ako sawa. Mimi ni wanasema Caleb akiwa amepata, unajua saa hii ni CBC. When Caleb has a meeting expectation, mimi huwa naona kwake ni kama yeye.
Kwa sababu ya ile safari tumetembea na yeye. Kwa hivyo so far nashukuru Mungu, mtu akijua mapema na ukiendelea kuongea na watu, ukahudhuria misaada kama hii, nashukuru Murang'a County imeendelea kusaidia watu, na nashukuru Bwana kwa sababu at least watu wengi watafikiwa. Huwa ni kipindi ambacho kinakuwa na confusion nyingi, lakini wakati umeshikwa na mkono inakuwa successful.
The elephant in the house right now, Your Excellency, in special needs is the high rising cases for autism. That's the elephant in the house right now. And therefore, as an institute, we have put up a very serious research team consists of the medics and various researchers to tell us as a country what's happening with autistic cases. Finally, Your Excellency, I want to say, watoto walemavu ni watoto wa watu. They are human beings and first foremost. And therefore, what you are doing today, you are touching lives of families. And then finally, I'm also saying, Your Excellency, what happens to disabilities when you have birthday parties and weddings? They have feelings, they have desires, they must be included in all social gatherings. Asanteni sana.
I'm a lawyer. I'm not yet an advocate, but hopefully this time next year I will be an advocate of the High Court of Kenya. And I'm also autistic. But all I can say, much has been said. When I got this invitation from Her Excellency, I got the invitation Sunday evening, and I remember it was quite funny because His Excellency, not he was my lecturer. He was my lecturer. He taught me constitutional theory and criminology in first year. So I'm very grateful for that. And also what I can say is that despite me being autistic and also having ADHD and schizophrenia, I hope to be an inspiration amongst many people, especially when we fought for the passing of the Persons with Disabilities Act 2025. Then there's the Social Protection Act 2025, which we fought hard. And also right now, we are engaging with Parliament on the Autism Management Bill to make it an inclusive bill.
My son was born partially deaf. It took about 3 years of going back and forth to hospitals because he was not speaking at the beginning. Now, by the time alikuwa anafika like a year old and something, we knew there was something wrong. As a first-time mother at that time, I didn't even know where to begin and how to handle it. But through the grace of God, one of my aunties actually researched for me, and she found out about KISE. I remember walking into KISE, walking in scared and walking out confident, because they took me through the process of the likelihood of what my child might have, because it was not a diagnosis. They have worked with me all through. And by the time I was finding out that my son actually is partially deaf, they recommended for him to go to a normal school. Right now, I'm a proud mother of the best football player in Liza Hill Academy in Ongata Rongai. I had the first lady of Kajiado is here. So my son is the best footballer. He's the best mathematician in that school, I mean in his class, and he's now 11 years old. Thank you so much, KISE.